Karibuni katika hadithi yetu mpya, hadithi iitwayo Mapambano ya Mwandiga. Nilizaliwa Mwandiga, kijiji kilichojaa ukimya na maisha ya kujinyima. Jina langu ni Yusuph, mtoto wa kwanza katika watoto saba. Baba yangu Mzee Mwalimu alikuwa mkulima mwenye bidii, na mama yangu Bi Swaumu alikuwa mjasiriamali mdogo aliyekuwa akiuza mandazi sokoni. Familia yetu ilikuwa katika mazingira ya changamoto, lakini tulikuwa na kitu kimoja tu kilichotufanya tuwe na nguvu, nacho ni upendo na mshikamano. Nakumbuka siku niliyokuja duniani. Hii sio kumbukumbu ya moja kwa moja, bali ni simulizi kutoka kwa mama yangu. Mama yangu alisema nilikuwa mtoto aliyeleta matumaini kwa familia. Wakati nilipozaliwa, babu alirudi kutoka shambani akiwa na tabasamu pana, akisema mtoto huyu ndiye atakayebeba jina langu. Waliniita Yusuph, jina la babu yangu ambaye alijulikana kama shujaa wa familia katika historia yetu. Utoto wangu haukuwa rahisi. Nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa na jukumu kubwa kama mtoto wa kwanza. Niliwajali wadogo zangu kama kaka mkubwa anavyopaswa kuwa mfano. Nakumbuka jinsi mama alivyokuwa akiteseka kusaka riziki. Kila mara nilipomuona akijitahidi kuuza mandazi, hata siku ambazo mvua ilimnyeshea akiwa sokoni, bado aliendelea. Baba alikuwa mpole lakini mwenye malengo makubwa. Alituambia mara kwa mara kuwa elimu ndiyo ingeokoa familia yetu. Nilipokuwa na umri wa miaka 7, baba alianza kunifunza umuhimu wa uwajibikaji. "Yusuph," alisema siku moja tulipokuwa shambani, "lazima ujifunze mapema. Wewe ndiye kiongozi wa familia hii baada yangu." Niliona kiburi machoni mwake, lakini pia nilihisi mzigo wa majukumu aliyokuwa akiniachia. Kumbukumbu ya kwanza ya mateso ilikuja nilipokuwa darasa la pili. Mazao yetu yaliharibika baada ya mafuriko makubwa. Hali ilikuwa mbaya sana, chakula kilipungua na familia yetu ilianza kutegemea msaada wa majirani. Nakumbuka jinsi mama alivyokuwa akijitahidi kutufariji, akituambia kwamba kesho itakuwa bora. Lakini hata mimi nikiwa mdogo nilijua ukweli, kesho haikuwa na ahadi yoyote. Nilianza kuuza kuni sokoni ili kusaidia kipato cha familia. Siku moja nilimuuliza mama, "Kwa nini maisha yetu ni magumu sana, mama?" Mama alinijibu kwa upole, "Kila familia ina changamoto zake, lakini nataka ujue wewe ni zawadi kwa familia yetu. Usiwahi kukata tamaa." Shuleni, walimu waliona kipaji changu. Nilipenda hesabu na sayansi, na kila mara walinisifu kwa juhudi zangu. Mara nyingi nilikosa vifaa vya shule, ilibidi niandike kwenye mabaki ya makaratasi na kutumia penseli iliyokuwa imebaki kipande kidogo tu. Wakati mwingine nilikaa darasani njaa ikiwa imenikamata, lakini sikuwahi kulalamika. Nilijua elimu ilikuwa silaha yangu pekee ya kupambana na umaskini. Baba yangu alifariki dunia nilipokuwa na umri wa miaka 12. Ilikuwa siku ambayo sitaisahau kamwe. Baba aligongwa na trekta alipokuwa akifanya kazi kwenye shamba la jirani. Nilikuwa bado mdogo, lakini siku hiyo nilihisi kama mtu mzima. Nilijua sasa familia ilikuwa mikononi mwangu. Nakumbuka mara ya mwisho kuongea na baba, baba alisema, "Yusuph, kumbuka kile nilichokuambia, usikate tamaa, wewe ni kiongozi wa familia hii." Nilimshika mkono huku machozi yakinitoka. Maneno yake yalibaki moyoni, yakiwa kama moto uliokuwa unanipa nguvu, lakini pia mzigo mzito uliokuwa unanifanya nishindwe kulala usiku na mchana. Baada ya baba kuzikwa, maisha yalibadilika sana. Mama aliumwa sana kutokana na huzuni ya kumpoteza mume wake, na mimi nililazimika kuacha shule kwa muda ili kusaidia familia yangu. Nilijaribu kufanya kila aina ya kazi, kutoka kuuza bidhaa sokoni hadi kusaidia mashambani. "Yusuph," mama aliniambia siku moja, "najua maisha ni magumu mwanangu, lakini wewe ndiye tumaini letu. Usiwahi kukata tamaa." Nilimwahidi kuwa sitakubali familia yangu iharibike, lakini sikuwa na hakika kama ningeweza kufanikisha ahadi hiyo. Hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa safari yangu, safari ndefu ya maumivu, matumaini na mapambano yasiyoisha.
Nilikuwa na ndoto kubwa, lakini changamoto zilikuwa kama ukuta mrefu uliokuwa unanizuia kila hatua. Kifo cha baba yangu kiliacha pengo kubwa sana, si tu nyumbani bali pia mioyoni mwetu. Wakati huo nilikuwa kijana wa miaka 12, lakini nilihisi kama nimeshikwa na mzigo wa mtu mzima. Wadogo zangu walinitazama kwa macho yaliyojaa maswali. Waliuliza, nini kitatokea sasa kaka? Nilijua hawakutarajia majibu, lakini bado walihitaji mtu wa kuwaongoza. Mama yangu ambaye alizidiwa na huzuni, alizidi kudhoofika. Nilimuona akijitahidi kutabasamu, lakini mara nyingi usiku nilimsikia akilia kimya kimya. Mungu ana mpango wake, Yusuph, aliniambia mara moja. Hata hivyo, mimi nilijua kuwa mpango huo ungetegemea juhudi zangu binafsi. Siku moja baada ya mazishi, nilisimama katikati ya familia yangu na kusema, lazima tufanye kazi kwa bidii, hatuwezi kuruhusu familia yetu isambaratike. Nilikuwa na matumaini kwamba maneno yangu yangewapa nguvu, lakini moyoni mwangu nilijua kuwa nilikuwa naogopa. Nilijua changamoto zilizokuwa mbele yetu hazikuwa za kawaida. Asubuhi moja nilimuomba mama ruhusa ya kuacha shule kwa muda. Aliniangalia kwa macho yaliyojaa hofu. Yusuph mwanangu, siwezi kukuruhusu kufanya hivyo, alisema. Elimu yako ni muhimu. Lakini nilimsihi. Nilihisi kuwa kwa hali ya sasa ilikuwa lazima nijitoe ili kusaidia familia yangu. Nilianza kazi sokoni nikibeba mizigo ya wateja. Kazi hiyo ilikuwa ngumu na mara nyingine nilipewa malipo ya matusi badala ya pesa. Hata hivyo sikukata tamaa, kila senti niliyopata nilirudisha nyumbani. Jioni moja nikiwa nimechoka baada ya kazi sokoni, nilikaa na kujiuliza nini ningeweza kufanya zaidi. Nilijua kubeba mizigo sokoni haitakuwa suluhisho la kudumu. Nilianza kutafuta kazi nyingine na hatimaye nikapata kazi ya kufyeka nyasi kwenye mashamba ya jirani. Malipo yalikuwa madogo sana, lakini yalitosha kununua chakula kwa familia yetu kwa siku 2 mfululizo. Hapo ndipo nilianza kuweka malengo. Nilijiambia, lazima niwape wadogo zangu nafasi ya kusoma. Hata kama mimi nitakosa elimu yangu, wao hawapaswi kukosa. Mwaka ulipita kwa haraka na mama aliendelea kudhoofika zaidi. Siku moja nilimpeleka hospitali ya wilaya kwa kutumia mkokoteni wa kukodi. Ilikuwa safari ya saa 2 kwa miguu, lakini nilijua kuwa hakukuwa na njia nyingine. Daktari aliniambia kuwa mama alikuwa na kifua kikuu na alihitaji matibabu ya gharama kubwa sana. Nilitoka hospitalini nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Nilihisi kama ulimwengu ulikuwa umechagua kuniangamiza. Nilijiuliza, kwa nini? Kwa nini kila jambo ni gumu hivi? Kwa nini mimi lakini? Lakini nilikumbuka maneno ya baba, usikate tamaa. Nilijikaza na kuendelea. Mwanga wa matumaini ulianza kuonekana nilipoanzisha biashara ndogo ya kuuza karanga sokoni. Mama alinifundisha jinsi ya kukaanga karanga vizuri na kuzifunga kwenye vifuko vidogo. Biashara hiyo ilikuwa ya faida kidogo, lakini ilisaidia. Pesa hizo zilitumika kununua dawa za mama na mahitaji ya nyumbani. Wadogo zangu walianza kuonyesha tabasamu tena, hata kama maisha yalikuwa magumu, lakini waliona juhudi zangu na kuanza kunisaidia. Zuhura, mdogo wangu wa pili aliyenifuata, alianza kusaidia kuuza karanga sokoni, na watoto wengine walijifunza kutengeneza makaratasi ya kufungia karanga. Licha ya juhudi zetu, changamoto hazikuisha. Mama alipoteza nguvu kabisa na kushindwa kufanya kazi yoyote ile. Kila kitu kilikuwa mikononi mwangu. Nilianza kuhisi kwamba ndoto yangu ya kuwaokoa wadogo zangu ilikuwa ikitoweka polepole. Lakini siku moja mwalimu wangu wa zamani, Bwana Maganga, alinitembelea nyumbani. Alishangazwa na jinsi nilivyokuwa nimechukua jukumu la kuongoza familia. Alisema, Yusuph, najua hali ni ngumu, lakini bado una nafasi ya kubadili maisha yako. Unahitaji kurudi shule. Maneno hayo yalinipa nguvu mpya. Nilijua kwamba ili niweze kusaidia familia yangu kwa kiwango kikubwa, lazima nirudi shule na kusoma kwa bidii. Nilianza kutafuta njia ya kujifunza huku nikiendelea na kazi zangu za kila siku. Hadi wakati huu Maisha yangu yalikuwa mchanganyiko wa maumivu na matumaini. Nilijifunza kwamba kila changamoto ina funzo na kila giza lina mwanga, hata kama ni mdogo. Siku zote niliendelea kujiuliza, je, nitafanikiwa kuwa mkombozi wa familia yangu? Ingawa majibu yalionekana kuwa mbali sana, lakini moyo wangu haukukata tamaa. Nilipoamua kurudi shule, nilijua kuwa ingekuwa safari ngumu zaidi kuliko chochote nilichokabiliana nacho maishani. Lakini moyoni nilihisi kwamba hii ilikuwa nafasi yangu ya kupambana na mzunguko wa umaskini uliokuwa umefungwa kwa familia yangu kwa miaka mingi. Nakumbuka siku ya kwanza kurudi darasani baada ya mwaka mmoja wa kukaa nyumbani, wanafunzi walinishangaa wakiniona nikiwa nimevaa sare ya shule ambayo ilikuwa imeshonwa na nguo yenye viraka vingi sana ili kutengeneza shati moja lililofaa. Nilipuuza macho yao na kuketi nyuma ya darasa. Lengo langu halikuwa kuonekana vizuri, bali ni kujifunza. Hali ilikuwa ngumu. Nilikuwa na masomo ya mchana na jioni ilibidi nifanye kazi sokoni au mashambani ili kusaidia familia yangu. Siku nyingi nilikosa usingizi na mwili wangu ulichoka sana. Mara kadhaa nililala darasani bila kujitambua, lakini walimu wangu walielewa hali yangu. Walijitahidi kunipa msaada wa ziada kila mara walipoona juhudi zangu. Mwalimu Maganga, ambaye aliamini sana katika uwezo wangu, alinipa vitabu vya ziada vya kusoma nyumbani. Mara nyingine nilisoma usiku wa manane nikitumia mshumaa uliotengenezwa kwa mafuta ya taa. "Yusuph, usiache ndoto zako," aliniambia mara moja. "Elimu ndiyo itakayokutoa hapa." Karanga zetu bado zilikuwa biashara kuu kwa familia. Zuhura, mdogo wangu wa pili, aliendelea kuuza sokoni wakati mimi nikiwa shuleni. Mara nyingine tulihitaji kuongeza mtaji, lakini kupata pesa za ziada lilikuwa ni tatizo kubwa. Nilianza kuuza pia vitu vidogo kama barafu za maji na pipi kwa wanafunzi wa shule ili kupata pesa zaidi. Hata hivyo, mara nyingine biashara haikuwa rahisi. Kulikuwa na siku ambazo hatukuweza kuuza chochote kile. Niliporudi nyumbani na mifuko ya karanga ikiwa bado imejaa, nilihisi kushindwa. Mama aliniambia, "Yusuph mwanangu, usijisikie vibaya. Jitihada zako zinajulikana na Mungu yuko pamoja nawe." Maneno hayo yalikuwa faraja kwangu, lakini bado nilijua kuwa familia yangu ilihitaji zaidi msaada wangu. Mwaka ulipita huku nikihangaika kati ya shule na kazi. Mama yangu alizidi kudhoofika na hali yake ilianza kunitia hofu zaidi. Siku moja niliporudi nyumbani kutoka shuleni, nilimkuta amelala kwenye godoro lake dogo. Macho yake yakiwa yamejaa maumivu, alinishika mkono na kusema, "Yusuph mwanangu, wadogo zako wanakutegemea. Hakikisha unawapa maisha bora." Siku hiyo niliketi nje usiku mzima, nikitazama nyota na kujiuliza kama kweli ningeweza kutimiza ahadi hiyo. Nilihisi upweke mkubwa, lakini niliamua kwamba ningefanya kila nililoweza kufanya ili kila kitu kiwezekane. Muda ulivyopita, bidii yangu ilianza kuzaa matunda. Nilifanya vizuri katika mitihani ya mwisho wa mwaka na walimu walinisifu mbele ya wanafunzi wenzangu. Hii ilinipa nguvu mpya ya kuendelea. Nilianza kupata nafasi ya kufundisha wanafunzi wa darasa la chini masomo ya hesabu na sayansi baada ya shule. Hii ilinipa kipato kidogo cha ziada. Mwaka huo nilijifunza kitu kimoja kikubwa: maisha yanaweza kuwa magumu, lakini kila hatua ya mbele ni ushindi. Nilijifunza kwamba hakuna juhudi inayopotea na kila siku ilikuwa nafasi ya kujifunza kitu kipya. Wadogo zangu walianza kuona juhudi zangu na waliniunga mkono. Kila mmoja alijitahidi kufanya kazi kidogo ili kusaidia familia. Zuhura alianza kupika mandazi na kuyauza asubuhi kabla ya kwenda shule. Mdogo wangu mwingine Salim alijifunza kufyatua matofali kwa mikono ili kuuza kwa mafundi ujenzi. Mwalimu wangu Maganga aliniomba nijiunge na klabu ya wanasayansi shuleni. Hii ilikuwa nafasi nzuri kwangu, kwani ilinipa fursa ya kushiriki majaribio na maonesho mbalimbali. Mara ya kwanza kushiriki maonesho ilikuwa ni maonesho ya wilaya. Nilitengeneza kifaa kidogo cha kuzalisha umeme wa upepo kwa kutumia vifaa vya kawaida. Wajumbe walishangazwa na ubunifu wangu na hii iliniweka kwenye ramani ya vijana wenye vipaji hatari sana kijijini kwetu.
Huku nikiendelea kupambana, nilianza kuona mwanga mdogo wa matumaini. Ingawa changamoto zilikuwa ni nyingi, nilijua safari yangu ilikuwa bado haijakamilika. Nilijiambia, hii ni mwanzo tu, lazima niendelee kupigana kwa ajili ya familia yangu.